What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am here in Kitale. We have a project here. This project, by the way, not just Kitale, it's around mile 8. Wale watu wa mile 8 mnajua ni wapi. So we are working here on a mega 3-bedroom house. This 3-bedroom house, I will say, the owner is very dedicated. Ukiangalia venye hiyo kazi yake inaendelea, you will realize that he's a very dedicated young man, and everything that we are doing here, it's on point. We have done everything on this house, from foundation to wall plate. We have done the roof, and you can see the roof itself iko hapo sambamba. By the way, the space there itakuwa inaenda kioo, so hiyo haitakuwa mbao kama zile zingine za kawaida. And it's because the owner is very dedicated. We have built the house from foundation to wall plate. Tumejenga, tukaweka roof, tukafanya roofing. We have done windows and doors. Sasa tuko kwa process ya plastering. Today I will be talking about plastering process. That is one process that always get most people unaware. Process of plastering your house sometimes, or it always turn out to be very expensive. Mtu anaweza jenga nyumba na afike mahali pa kuplaster, umwambie na aone ni kama unamuibia. But now if you are a dedicated person, you will realize that everything, wewe ukiwa unanunua hizi material mwenyewe utaona venye kunaenda. Today I'm talking about plastering a 3-bedroom house or any house, just to tell someone or educate someone out there who is on the process but does not understand what it involves. Sawa sawa. So our process always starts with the fitting of windows. Tufanye pavement around your house, tujenge gables if they exist, tufanye infills, tujenge infills and everything. For now, before I talk about the entire process of plastering, let me give you a tour around. You see even the doors and windows that were made for this house. Grills bado wanachoma, the group is behind there, bado wanaendelea kuchoma kuhakikisha tu that at the end of the day tuko na vitu zetu venye inafaa. Those who have trusted us, they know what we can deliver. Those who have watched us, they have seen what we usually do. I always do this so that everyone can see each and every project that I'm doing, so that in case of anything, see my subscribers who wanasema Isaac, hiyo hapana, I think doing it this way will be the right way, and that gives you a reason to work with me. Sawa sawa. So I will start by showcasing. I show you the windows and doors that we have done, because that is exactly what I need to show you. The last time I was here, we were doing the plumbing and piping, and today we are here. Maybe let me start from here. Niwaonyeshe tu hii ni pavement na staircase zimeshaanza kushughulikiwa. Nimeleta hapa a very big team just to ensure that we do this work. The owner has deadlines zenye tunajaribu kubeat. Sawa sawa. That is our door, our main door, our front door is there. Very amazing, as you can see. And then we have our windows. Now, let me also specify. To do similar windows, it's somehow expensive. Hasa ukiangalia kando, the molding that you are seeing huku kando, it's very expensive. Huwa inanunuliwa. The client participated 100% in purchasing of that nini, yeye ndiye alilipa hizo pesa, tukanunua na tukakuja tukamfanyia hizi madirisha. Jack is around here, is the one who is doing this work. I think he will be giving us estimates of everything so that if someone is out there na amebambika na hizi madirisha, anaweza ambiwa cost yake ni ngapi. Sawa sawa. Let me go niwaonyeshe tu madirisha kwanza, niwaonyeshe na milango, alafu I will go in, give you a tour of what is going on, then tell you about, look at that vent. We have a door here. We have a door here, very amazing. Iko sawa. Let me come on this side. Huyo ni haya. We have another one here. This is another window. Very amazing. You see those windows? They are very nice, very beautiful, but very expensive. You need to understand that. Sawa sawa.
Haya, ndio hiyo dirisha, ndio hizo. Sasa tunachomea pale, by the way, grills ndio zinaendelea na gate. Haya, this is the rear door, hii mlango ya nyuma sasa. Alafu hapa hizi ni madirisha ndio hizi. So the welding team is here led by Jack. Wako pale wanaendelea kuchoma just to ensure that our client gets the best. Now, about the windows, I also need to tell people that Jack akikuja achome madirisha, yeye ajui kuweka, yeye anajua tu kuchoma, fabrication, but fitting ni kazi ya mason. I need to specify that ndio mtu asinipatie kazi ya madirisha na windows. I expect Jack atachoma alafu aweke. Sawa sawa. We Jack, pita pande hii. Haya, that is the front window. So ukiangalia madirisha zetu ni zile kubwa kubwa, but you will all understand. Agree. Hii si ya kawaida. Ukiona na hiyo molding, Jack salimia hapa. Najua watu watauliza hii madirisha kama hii inaweza kuwa pesa ngapi?
Yes, habari yenu. Tuko upande wa Kitale tunapiga shughuli. Dirisha ndo hizi, as you can see venye ziko. Ni tofauti kidogo, hizi ziko poa. Si za wengi, hatujaundia wengi sana kama hizi because the latest design ndio inatokea tokea.
Cost. Kwa sababu mtu ataniuliza kama hii ni 7 by 6. 7 by 6, yes. Not 7 really, 8 by 7 because niliweka urefu wa 7 courses, 8, 11 courses.
Cost ya hii dirisha ni double ya the normal window.
Cost ya hii ni double ya normal window.
Ni double ya the normal, yeah, ya the normal window.
Na mlango same case.
Mlango pia. But mlango nayo iko expensive kidogo. That double inaweza kuwa ina go around 50 to 45K kwa sababu kulingana na lock yenye iko hapo ndani.
Oh, sasa for our client here pia ina depend na lock yenye mtu amechukua.
Yes. Na lock ya
You also need to tell them one lock client alinunua pesa ngapi.
15,000.
One lock client amenunua 15,000. So usiseme ati oh tuko expensive. Ni client ametoa pesa akanunua lock ya, alafu hizi frames pia ndio zinafanya hiyo cost ina double.
Yeah.
Hizo moldings watu wanaona. So hii dirisha most likely we are talking about, hii dirisha ni kama how much hivi? Around inaweza ingia 30,000 dirisha moja.
Yes. Inaingia 30.
Hey!
Hii size inaingia 30.
Good people, this one is expensive. Hata mimi nimeweka tick ni expensive. But now if you are in position, I always tell people that when you are doing your house, just like our client here, when you are doing your house, always give it the best. Do it as if it will never be done again. Sawa sawa. So spend a little extra, but give it the best. When you happen to give it the best, mwenyewe unafurahia. Sawa sawa. At the end of the day, there is no regret in investing in something that you will live in for years to come. Naona kuna watu wao wanalalamika, wanasema kujenga ni expensive, but kama utajenga na ukuwe na hii nyumba for the next 20-30 years, sinatoshana tu na sinashinda mwenye ametumia pesa mingi kwa vitu zenye haziwezi tufikisha huko. Nani Roger kwa wapi? So this is what is going on. Ukiona hapa, let me give you a tour inside so that we can also get to understand the process of Okusimba. So that we can understand the process of plastering, which involves fitting of these windows, by the way, for you to be on safe side. The process of plastering involves all that. Sawa sawa. So nataka niingie tu ndani niwapatie tour, niwaonyeshe vitu zinafanyika, maybe hata hawajaona hii mlango. So this is our door. This is a rear porch, by the way. This house has 3 doors. Sawa sawa. Maybe nikuja hapa, the plastering process ndio hiyo imeshaanza, ndio hiyo inaendelea pande ya huku. Nikikuja huku nitaanza na mbele so that I can give you, niwaonyeshe kila kitu vizuri. Sawa sawa. Nianzie hapa. There we go. Looking at this house, kitu ya kwanza, hii nyumba iko unique.
Ukiangalia hii, ukiangalia veranda hii nyumba ni sitting room mahali, ni sitting room ya kale ka jikoni nilijengea kina mama nje. Hiyo sitting room ndio veranda ya hii nyumba. Unaona venye inatoshana? Very big. So this house is unique in its own ways. Sawa sawa. Haya, I will start from here. So this is our veranda and then we have our windows here. Tuko hapa na madirisha, alafu tuko hapa na mlango. Mlango yetu ndio hiyo, pia imeshafanyika sambamba. Ukiangalia from this point, you have heard that this door cost almost 50,000 with the lock alone. Lock hii ikitoka pesa ya ajabu 15,000. Na si sisi tulinunua, ni client alinunua hii lock akatuletea tukaweka. I always insist on that so that I understand we have people who are sitting on standby just to ensure that they bring us down. Mlango yetu ndio hiyo, lock mmesikia bei yake. Sawa sawa. So this is our sitting room. This house, we tried our level best that to include big windows. Ukiangalia huku, hii ni dirisha kubwa. Ukiangalia huku ni dirisha kubwa. So plastering ikifanyika hapa, the lighting itakuwa iko sambamba. Sawa sawa. Wale wako bedroom, so hapa kila kitu inakuwa sambamba. And then we have frames. Frames zishakuja, ziko on site, ndio hizi. This one is ready for fitting. Tutakuwa tunafanya fitting ya frames. The entire process of plastering involves number one, the gables. We started by building those gables. Saa hii mtu aweza access hii nyumba from anywhere. And then we do the infills around, ile kuziba. Maybe nirudi hapa so that, oh, infill. Unaona hapo juu ya hiyo frame, hii frame ya roof, hapo juu kuna kuanga na space, hiyo ni infill. So the process of plastering ina involve kuziba hizo, tuzibe hivyo. We fit your windows and doors, and then but prior to plastering you need to do this. Hii inaitwa piping. Alafu kwa mambo ya washroom mtaona tulifanya kule ile kitu inaitwa plumbing. Sawa sawa. So hapa ukiangalia our dining will be here. Hii ndio dining yetu. Alafu hapa tunakuja kwa kitchen. So wameanzia huku kwa sababu ya they have their own reasons, but for me I understand the reason ya kusukuma huku. Kulikuwa na vitu zenye hatukuwa tumeleta, but saa hizi ishaingia. So team itakuwa inaanzia hapa ikienda kuenda. Sawa sawa. So this will be our kitchen. Wakishamaliza kujenga tutakuwa tunatengeneza worktop and everything. On that side we have our huku kuna pantry huko, which is also a big room kivyake. Ni kubwa, ni venye mangazi ziko huko, nitaonyesha in my next video. Maybe I show you the master bedroom. Nionyesha master bedroom. This takes us to the master bedroom. Hapa sasa operation ya mambo ya stima inaweza wekwa hapa because we have that space. When we come here, this is our master bedroom. Look at this master bedroom. Very nice with two big windows. For me, ikifika mambo ya madirisha sina excuse. Napenda sana at least nyumba ikuwe na madirisha kubwa for lighting and everything. Sawa sawa. And then we have our washroom here. Now the process of plastering, before we start your plastering, you need to do this. Unaona hii ni piping ishafanyika, piping ya maji. Sasa sisi tukifanya plastering yetu hakuna mtu kukuja kuanza kuchimba. So my team was here wenye walifanya hii kazi yote yenye mnaona, na kufikia leo sisi tuko ready kufanya plastering. So if you are outside there and you are planning to do plastering, some of the things that you need to know is ensure that umefanya mambo ya piping na plumbing. Sawa sawa. Yaani hiyo ni provisions tu, tunaitanga provisions. Number two, the entire process of plastering starts with fitting of windows and building of infills. Fitting of windows and building of infills. So if you are planning to plaster your house, hakikisha tu uko na madirisha on site, uko na milango, ndio ikuje iwekwe vizuri, ikuwe fitted. Sawa sawa. Na sasa sisi when we are looking at the labor cost of plastering, it's always higher Compared na hata ya kujenga, depending on your ground also in one way or another. However, the reason why inakuwa juu ni plastering process ina involve hizi madirisha tukuje tukuweke, tujenge infills, alafu vents zinawekwa saa plastering, tunajenga pavement pale around the house, tunafanya kazi gani ingine? Wacha nirudi huko kwa bedroom ingine. After now plastering the walls, we do the screeding of your floor and everything. Looking at this, this will be our bathroom or shower, and then we have our toilet. Hii sasa ndio itakuwa choo, alafu sink itakuwa hapa. So we have done all that. My team imekuwa hapa ikifanya hii kazi yote. I'm glad with the client kwa sababu he has given us the opportunity to do this. And for us, we always say, if we happen to get such opportunity, if we happen to get also respect, we always ensure that we do the best. The team that is here, I think I have almost 10 fundis on this site, just to ensure that tunafanya hii kazi vizuri and on time. No one is rushing, but we have to do it right. And that is why you look around, you will find that each and every section vijana wanaendelea kujituma kama kawaida. That is all about plastering. If you are planning to do one, hizo ni vitu unaweza anza kujifunza, unaangalia, unajua mambo ya plastering namna hii. Kama unajipanga pia mambo ya madirisha na milango, we always do them na tunakufanyia fitting. Mambo inatokea sawa sawa. So far so good, I will say so. The team is here. Kila mtu anang'ang'ana hapa just to ensure that we do it right. If you get opportunity, huwa tunasema we have to do it right. Up to there I say thank you. Oh, another question someone always ask me, kwa nini wewe ufanyange blundering before plastering? The reason why I rarely do blundering, I always ask my client tufanye plaster ndio tukuje tukufanyie blundering. The reason is this wall kabiro inawekwa nje. So the wall inside, kwa sababu wale wenye wameengage na mawe wanajua kuna mawe ingine ni ndogo, ingine ni kubwa. So ukijenga, unless side ya yenye iko na kabiro kuna hiyo ni ya kutafuta level inakuanga side ya nje kwa ule mwenye ajui ni nini. Sasa tukiweka plaster hapa ndani, our wall is uneven. Tukishamaliza plaster, our wall itakuwa plain. Ikishakuwa plain, sasa ukiweka hiyo nini, ukifanya blundering, ceiling yako hautakuwa na pressure sa ya kuweka ceiling because everything will be in order. I understand those who do roofing will tell you that they want to do it immediately after they are done with the roofing. Sawa sawa. But that is the wrong way to do it. I believe so, kwa sababu ya kuokoa pia material na kazi iende tu na nini yake. Ukuta ikisha iko plain sasa inatoshana, mtu akiangalia one level and the other ziko straight vizuri. Ukiweka hizo mbao, hata mtu akuweka ceiling hapitii changamoto. Another thing that I had forgotten during plastering process, that is the period when we do fitting of these frames. Hizi frames zinakuwa fitted vizuri kwa nini yetu ndani. Sawa sawa. That is it. I will say thank you. Thank you for supporting us. You are the reason why we are here in Mile Nane. We have more jobs around. By the way, around Kitale, we have more than 3 ongoing, and we thank God for that opportunity. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.